Yenu.
Tunajua wewe ni mtu aina gani katika umma.
Kizimbani hii leo katika mahakama ya Mombasa alikuwa si mwingine ila mbunge maalum Sheikh Dor. Hii baada ya maafisa wa upelelezi kumsafirisha usiku wa jana hadi kituo cha polisi cha bandari ya Mombasa alipoachiliwa baada ya tetesi ya viongozi wa Kiislamu. Sheikh Dor sasa anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi kufuatia matamshi yake Jumamosi iliyopita alipojitokeza wazi wazi kulitetea vuguvugu la MRC na kukiri kwamba alikuwa tayari kulifadhili.
Lakini wakija kwangu wakiniomba niwafadhili, nitafadhili.
Sheikh Dor alikanusha madai hayo mbele ya hakimu mkuu Richard Rieche na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 akitarajiwa kufikishwa mahakamani tena tarehe 13 mwezi ujao. Mbunge huyo maalum ni mmoja wa watu watano mashuhuri ambao wanafanyiwa uchunguzi na idara ya CID wakishukiwa kuwa wafadhili wakuu wa vuguvugu la MRC. Hatua ya serikali kuelekeza makali yake dhidi ya kundi ambalo tayari limehalalishwa na mahakama imekashifiwa na wengi, kukamatwa kwa Dor kukionekana na wengi kama ambako hakuna msingi wowote.
Sheikh Dor stated words that are not criminal in nature, that are not inciting, that are not in any way can be attributed to any crime.
Huku hayo yakiarifiwa, mwanamke mmoja amejitokeza sasa na kukiri kuwa mmiliki wa bunduki aina ya AK47, bastola moja na risasi 15 zilizopatikana katika msako eneo la Majengo Mapya huko Likoni hapo jana. Msako huo bado unaendelea. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.